Hujambo na karibu mtazamaji wa EATV katika Kurasa, tukuletee dakika chache za machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tunaanza kupekulia Kurasa kwa hili. Walimu wa shule za msingi za Yombo na ile ya Jitihada zilizopo pembezoni mwa barabara ya Yombo kwenda Buza jijini Dar es Salaam wanalazimika kuacha shughuli zao ikiwemo kufundisha na kwenda kuwavusha wanafunzi kufuatia kukosekana kwa alama za barabarani ikiwemo ile ya pundamilia katika barabara hiyo. Kurasa leo imeshuhudia mmoja wa walimu wa shule hizo akisubiria magari kusimama ili aweze kuwavusha wanafunzi hao, ambapo akizungumza na Kurasa amesema bila ya kuwasaidia wanafunzi kuvuka barabara hiyo wanaweza kugongwa na magari kutokana na kukosekana kwa alama zinazomwashiria dereva asimame ili mtu aweze kupita.
Hii ni kama changamoto kwa sababu kama unavyoona magari mengi, kiwacha wavuke peke yao wanagongwa. Mimi nafikiri tungewekewa tu alama za pundamilia ili watoto wao wanavuka kwa usalama zaidi. Hali kubwa sana. Kumeshatokea mara nyingi watoto wanagongwa.
Ya kuhusu hiyo pundamilia tunayoizungumzia, huenda wangeweka upande huu wa huku na upande huu wa huku kwa kuonyesha kwamba hapa sasa watoto wanavuka, madereva waweze kusimama. Sasa inatupa sisi kazi ngumu tunaofanya kazi maeneo haya kujaribu kuingia katikati ya barabara na kusimamisha magari, na wakati mwingine hata sisi tunaoingia katikati tunapata shock, kwa sababu unaweza ukakuta unasimamisha gari, dereva bodaboda anatoka huku, mwingine anatoka huku, yaani hata wewe unayetaka kusaidia watoto inakuwa ni hatari kwako wewe.
Yaani kukosekana kwa pundamilia kwa hapa, yani inatuletea changamoto ngumu sana, kwa sababu watoto wanagongwa, utaratibu mzuri hamna. Yaani hapa kuna mtoto aligongwa, wanafunzi wakaandamana wakalala barabarani, ndo akaweka tuta lile kule, na tuta lile kule alisaidii kitu. Yaani bado kuna changamoto.
Tunaendelea na Kurasa. Madereva wa mabasi ya daladala wanaoshusha abiria katika kituo cha Jeti Kona kilichopo barabara ya Machimbo jijini Dar es Salaam wamesema kituo hicho ni hatarishi na hakistahili kutumika kwa kushusha na kupakia abiria kutokana na kuwepo kwenye kona ya barabara. Wakizungumza na Kurasa leo, madereva hao wamesema tayari tatizo hilo wameshalifikisha mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA ili kuzuia kutumika kituo hicho, lakini bado hakuna hatua zilizochukuliwa.
Kituo kuwepo kwenye kona kisheria ni kosa, na sisi tulikuwa tunaomba kwamba yaani taasisi zile zinazohusika ikituhamishia hiki kituo kiwe tafutiwa sehemu labda sigara, kuna eneo maalum ambalo walisema limetengwa kule kwa ajili ya kituo, lakini tumelalamika swala hilo mpaka leo hatujapatiwa ufumbuzi.
Hii ni kona, huwezi jua huko juu mwenzetu labda anashuka, maana njia hii saizi malori yanapita kibao, unaweza kushangaa limefeli huko, na sio mara ya kwanza gari kuja kudondokea hapa, na mara nyingi gari zimekuja zimepigwa hapa zaidi ya mbili. Kuna siku gari imetoka imefeli breki huko ikaja ikagonga hapa.
Inatakiwa majengo ya watu yalipwe ili kituo kitanuke, na hii sehemu ya kona inaweza ikatokea ajali mbaya, watu wakapata matatizo. Kwa hiyo tunaomba sisi kama kituo kisogee mbele au watu walipwe majengo ili mradi na sisi tufanye kazi kiutulivu.
Na tumalizie Kurasa kwa hili. Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kimanga uliopo kata ya Kimanga wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, Bwana Khalid Yusuf amesema kufuatia hali ngumu ya maisha iliyopo kwa sasa nchini, kwa siku anasuluhisha mashauri zaidi ya 5 yanayotokana na migogoro ya nyumba kati ya mpangaji na mwenye nyumba yanayochangiwa na ucheleweshwaji wa ulipaji wa kodi za nyumba. Bwana Yusuf amesema migogoro hiyo inasababisha kuleta chuki baina ya mwenye nyumba na mpangaji, na ameishauri serikali kuangalia utaratibu mzuri wa ulipaji wa kodi za nyumba ili kuepusha migogoro hiyo ambayo inaonekana kuanza kushika kasi katika eneo hilo.
Kama kuna sababu ambazo zinapelekea kwamba yule hajalipa pesa pengine kutokana na hali ngumu kimaisha, basi yule mwenye ambaye anadaiwa, kwa maana mpangaji, aleze tu au amfahamishe mwenye nyumba kwamba labda tumpe apewe muda, kwa basi ifikapo pengine naomba nipewe siku fulani, mimi nitakuwa hiyo pesa nimekwisha ilipa. Na kweli tunashukuru tushazungumza hivyo, yule ambaye anadaiwa kwa maana mpangaji pesa anazileta hapo ofisini, mwenye nyumba anakuja anachukua pesa zake hapa, kesi inakuwa imeishia hapo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kutazama Kurasa hapo kesho, lakini pia unaweza kututumia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa.